Kwa Kiswahili fasaha.
Carpet kutandika
Carpet kutandika.
kama busati lako unakatandika.
Ah, kwa carpet maana yake busati kutandika. Yaani kutandika busati.
Ehe.
Kwa maana yake kwenye lugha ya Kiingereza wewe una no tuna I love you.
Hapa, Poa.
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Sabiti.
Sabiti nani?
Isa.
Isa nani?
Haruna.
Haruna nani?
Idi.
Idi nani?
Madaka.
Kwani carpet ni lugha ya Kiingereza Kiswahili?
La Kiswahili hilo.
Kiswahili carpet.
Ndio.
Carpet Kiswahili?
Ehe.
Kweli yani?
Eh.
Na zulia?
Zulia la Kizungu.
Kwa zulia ndo Kizungu.
Eh.
Alafu carpet ndo Kiswahili.
Eh.
After I was born 1992.
Ah, common name usiisikia.
Common name tayari.
Common name tayari? Ah, are you hear me?
Huh?
Are you hear me?
Are you here?
Are you hear me?
Yeah. Tayari.
Why you hear me?
Tayari.
Umenielewa kwanza hivyo nilikwambia are you hear me?
Ndio.
Umenielewa vipi?
Nimekuelewa kwamba unaweza kuzungumza kitu lakini ikawa bado hujaelewa. Kwa hiyo inakuwa haifahamiki vizuri.
Hapo itabidi kwanza utie tano. Uhali gani mtazamaji wa Asam Online TV, leo tumekutana tena katika Kizungu cha Nini. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakwenda kwa watu mbalimbali. Lengo kubwa ni kwenda kujua yale maneno mbalimbali ambayo yanatumika kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili sio sana kujulikana. Tunatambua kwamba kuna Waingereza wengi mitaani na wengi wao wanatumia maneno wakati tunafanya nao maongezi, lakini tukiuliza umemaanisha kitu gani, hakuna ambacho tunapata jibu lake. Kizungu cha Nini kubwa zaidi leo ni carpet. Tunakwenda kujua nini maana fasaha ya Kiswahili fasaha ya neno carpet. Ningetamani nijaribu kuongea Kizungu japo kidogo, lakini nikiangalia akili yangu na jinsi ninavyokichukia Kizungu hainipi akilini. Mimi jina langu ni Ali Haji Abdallah almaarufu Ali bin Haj, lakini mpige picha wangu ni Angelina Paul. Karibu. Fresh.
Fresh.
Kofia umegeuza hiyo.
Nimegeuza sababu nataka niangalie kidogo.
Ah, utakaonekana kule. Kwa hiyo ukigeuza hii maana yake itakuwa
Naona direct kila kitu. Tofauti na ukiweka hivi na kuona ziba kidogo.
direct. Hiyo direct maana yake nini?
Direct moja kwa moja.
Hapa sasa amekutana na mtaalamu. Kwa maana yake kofia ukigeuza hivi itakuwa hakuoni direct. Ukigeuza hivi wanakuona direct.
Ndio, anaona sura yote.
Ah.
Kitu moja kwa moja.
Na unavyotaka watu wakuone yani.
Wanione kabisa.
Ah. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Juma Ali. Kwa jina fupi kabisa ni Mjataki.
Mjataki. Kwani ni sasa Mjataki?
Ndo maarufu. Kwa sababu ni common name ambalo ndo niliweka mimi
Common name, common name maana yake.
mwenyewe. Ni jina maarufu kabisa.
Hapa amekutana na mtaalamu hapa, nikifanya masiara atakuwa hatuelewani hapa.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hebu tuanze kujitambulisha kwa Kizungu yani. Kutokea yani labda kuanzia hawa yu mpaka unafikia kuniambia common name.
Utaku?
Yaani nataka kwa sababu hapa nimekutana na mtaalamu wa Kizungu. Sasa nataka tufanye ndo kwanza tunaonana mimi na wewe.
Ndio.
Alafu nataka uanze na hiyo kujitambulisha kuanzia yani kwa Kizungu mpaka kufikia kwamba mimi jina langu la umaarufu yani natumia jina fulani lakini kwa Kizungu.
Kwa Kizungu. My name is Mohamed Juma Ali. I live at Bambi Matola. As a common name, Mjataki. I was born 1992. After I was born 1992.
Ah, common name usiisikia.
Common name tayari.
Common name tayari? Ah, are you hear me?
Huh?
Are you hear me?
Are you here?
Are you hear me?
Yeah. Tayari.
Why you hear me?
Tayari.
Umenielewa kwanza hivyo nilikwambia are you hear me?
Ndio.
Umenielewa vipi?
Nimekuelewa kwamba unaweza kuzungumza kitu lakini ikawa bado hujaelewa. Kwa hiyo inakuwa haifahamiki vizuri.
Hapo itabidi kwanza utie tano. Sasa carpet unalijua?
Ndio. Carpet, ndio.
Carpet kwa hilo neno la Kiswahili la Kizungu?
Carpet ni neno la Kizungu.
La Kizungu. Ah, kwa Kiswahili laitwaje?
Lile carpet kwa Kiswahili linaitwa la kutandikia, silijui kwa Kiswahili.
Ah, lakini la kwa latandikiwa lile.
Ambalo baadaye watu wanakanyaga.
Sana kanyaga na kalia. Wanakanyaga na kalia.
Wanalikanyaga kwa sababu unapopita ukitembea unakanyaga. Baadaye mwisho unakalia. Kwa sababu tuchukulie mwanzo wa chumba au ukumbini, unapita unalikanyaga, halafu ndo unalikalia kitako.
Ah, kwa Maana ukumbini tu hilo lipo.
Ha?
Lipo ukumbini tu hilo.
Inategemea na mwenyewe. Sometime anaweza kuweka chumbani, akaweka ukumbini, koridor, ni inategemea na mwenye anavyopenda kutumia kwa sababu lina matumizi mingi.
Sasa mwanzo ulikuwa ukiongea unachanganya lugha, yani mpaka Kiingereza unakitia, mbona sasa hivi hakipo tena?
Kwa sababu unakuwa unaweza kuongea kitu lakini huwezi kujua maana yake, na ndo haitakikani kwamba uongee Kiingereza, neno la Kiingereza, na sisi vijana ndo tumeelekea sana, tunaweza tukazungumza lakini hatujui maana yake.
Sasa hapa kuna watu wanatutizama, lakini kuna kifaa ambacho tumekiweka kile pale kinosaidia hawa watu wanaotizama sasa hivi watuone.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaitwaje ile?
Ile mimi ninavyoelewa ni kamera kwamba lakini ndani yake mna decoder itakuwa.
Kamera. Sasa kwa decoder ndio ino rekodi. Sasa ile kamera wa hii kwa Kiswahili inaitwaje?
Ile ni njia ya kusema kwa ile kamera ni sehemu ya kupigia picha ambacho cha kuvutia.
Kwa njia ile ni ya kupigia picha ile.
Nini?
Kuna sauti nimeisikia inasema ice cream, ice cream. Kwani ice cream unakula ice cream wewe?
Asema situmii kwa sababu na hofu kupata flu, mafua na chengine kwamba kifua kubana.
Sasa kwa nini? Unaogopa kupata flu, mafua? Kwani flu maana yake nini?
Mafua.
Sasa umeona unavyonichanganya hivyo? Wanaambia kupata flu, mafua. Sasa ulikuwa unaambia tu kupata mafua.
Kupata mafua.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sabiti.
Sabiti nani?
Isa.
Isa nani?
Haruna.
Haruna nani?
Idi.
Idi nani?
Madaka.
Katika ukoo wenu kuna majina mangapi? Yaani ukisema kwamba unganishe kama hivyo, unawakumbuka wewe mangapi?
Kama manne tu.
Manne. Kwani hapo unatajia manne matano?
Matano, lakini kwa ukoo julikana kwa hapa Madaka.
Kwa ukoo wenu jina lake hasa unaitwaje?
Halisi yake Madaka.
Madaka. Madaka. Umewahi kufuatilia labda Madaka maana yake nini?
Sijawahi kufuatilia kwa hiyo.
Kwa nini sasa?
Sijaenda hapa, wazazi wangu wazaliwa hapa, lakini babu zangu wanatokea bara.
Kwa hiyo jina limetoka hadi wapi, bara huko? Hajatoka hapa Zanzibar. Kweli yani?
Kweli serious?
Carpet ulijua? Carpet.
Nalijua.
Kwenu ulipo?
Hakuna.
Lakini kuna sehemu ushakuliona.
Ndio.
Kwani carpet ni lugha ya Kiingereza Kiswahili?
La Kiswahili hilo.
Kiswahili carpet.
Ndio.
Carpet Kiswahili.
Aha.
Kweli yani? Na zulia.
Zulia la Kizungu.
Kwa zulia ndo Kizungu. Alafu carpet ndo Kiswahili. Kweli yani? Udanganye.
Ndio.
Hebu fikiria kwa sekunde 3 yani.
Kapeli la Kizungu.
Carpet Kizungu. Zulia la Kiswahili.
Ndio.
Kwa carpet maana yake
Si.
carpet kwa Kiswahili fasaha.
Carpet kutandika
Carpet kutandika.
kama busati lako unakatandika.
Kwa carpet maana yake busati kutandika. Yaani kutandika busati.
Aha.
Hapo nimeelewa.
Ndio.
Sasa kuna watu katika maongezi yako wakati mnaongea yani ma story tofauti tofauti. Kwanza nikuulize wewe, katika maneno ambayo unapenda kuongea ya Kizungu yani katika maongezi unapenda kutumia neno gani?
No.
No. No maana yake.
Hapana.
Kwa no tu. Utumii yes yani.
Hamna.
Una demu.
Naye
Umwambie I love you.
anaweza kumwambia I love you, namwambia.
Kwa mwezi mzima unaambia I love, au tufanye kwa siku unaambia I love mara ngapi?
Anakuta mara mbili tu.
Mara mbili tu.
Ndio.
Ha, na no na unasema mara ngapi?
Unakuta maongezi, kuta maongezi yake mengine sio. Namwambia bana no bana sitaki kama hilo. Namwambia no basi.
Kwa maana yake no hapana.
Hapana kama hiyo.
Inavyoonyesha unakataa sana, unamkatalia sana vitu anavyokuambia.
Ndio, mjua tena wanawake lazima mkandie kidogo.
Kwa kama hujamkandia yani hakuna kitu ambacho kinaendelea.
Anakupelekesha.
Kwa maana yake nini? No.
Kitu hicho usifanye usifanye, hichi kifanya fanya.
Sasa sio tumie Kiswahili tu kwamba bwana hapana.
Kuna maongezi yanaweza kutokea, unaongea no tu basi.
Kama ongezi gani? Yaani kwa tufanye kwa leo. Leo sio muongea naye.
Hapana ba.
Kwa wiki hii umeongea naye. Lipi jambo ligi gani ambalo limetokezea bado kaambia no?
Juzi kati tunagombana tu mbili tatu, wanasema bana hapana bana. No basi. Okay.
Sasa kuna watu katika maongezi wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini maneno ambayo wanatumia hawajui maana yake. Una kipi cha kuambia tu?
Wasiseme hivyo. Wasiseme hivyo, unajua mara mwingine matusi mtu anasema, unafahamu eh? Unaweza kunitania mimi bana, no, unaweza kuanza kupariana, kuanza kupigana, kutumia vitu. So sio tatizo.
Sasa kwani na wewe usiukaachana na hiyo neno no, ukatumia hapana?
Najitahidi sana lakini siwezi.
Unaonyesha mzungu sana eh.
Hamna.
Kwa maana kwenye lugha ya Kiingereza wewe una no tuna I love you. Au na nyingine tuanze kupiga hapo kidogo
Hamna. Hamna kama hiyo.
No tu. Basi nitakuita Mr. No.
Sawa.
Sawa na asante sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Hamisi Natosa.
Tuangalie nini ule picha. Unaitwa Hamisi vile?
Hamisi.
Unauza
Ice cream.
ice cream. Hii ice cream imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watoto hichi. Lakini cha kushangaza kwamba ice cream ni neno la kizungu ile. Kwani kwa Kiswahili chake kinaitwaje ice cream?
Kwa Kiswahili bado sijapata jibu.
Lakini na wewe ukiwauzia watu unaambia njoni nueni ice cream.
Ice cream.
Sasa kwani tusitafute neno lake la Kiswahili wewe tunasema kwamba labda neno hilo tunaona nalitumia.
Bado hatujalipata sababu hata wenyewe walioleta hizi bidhaa bado ileta kwa Kiswahili haijapata tafsiri.
Kwa maana yake hata ukiingia kwenye dictionary yani ukilitafuta ili halipo.
Inawezekana lipo au isiwepo.
Sasa mimi nahisi bora tulitafute ili.
Itakuwa vizuri kifanya hivyo.
Sasa kuna kitu kinaitwa carpet. Nafikiri unalielewa.
Ndio.
Carpet la kazi gani?
Kapeti kuna aina nyingi. Kapeti kuna kapeti kama za nyasi za uwanjani za bandia inaitwa kapeti za kuchezea mpira. Kuna kapeti pia utatumia kuweka mezani, kuna kapeti zile za kuweka tundani, chumbani hizo nakanyagia.
Kwa carpet ya uwanjani huwa kwa Kiswahili chake inaitwaje?
Hii kwa Kiswahili sijui, tunatumia tu kapeti.
Kwa maana yake kumbe carpet ni kama carpet tu, haina Kiswahili chake nalo.
Kiswahili sijapata Kiswahili.
Sasa lile zulia kwa kizungu linaitwaje?
Zile
Fikiria kwa D mbili hapo tayari na kwa kuna kitu fulani utakielewa.
kwa kizungu sijapata. Sababu zulia sijalipata kwa kizungu tafsiri yake.
Hujalipata? Sasa mimi nahisi bora tulitafute kwa sababu ukisema kwamba katika unakaa mtaa gani?
Ziwatui.
Zoatue, mimi nafikiri ukiranda katika nyumba tano lazima utakutana nalo carpet. Ndio. Lakini sasa ndio unasema kwa Kiswahili ulijui.
Sijui.
Sasa kuna baadhi ya watu wanatumia lugha ya Kizungu lakini maneno hawajui ambao wanatumia maana yake. Kweli eh? Na mfano wake tumeona hapa labda ice cream, carpet. Sasa unaweza ukaniambia kwamba yani unashauri kitu gani watu kama
Hapa cha kushauri ni kulifanyia kazi, kujua kama hili swali inatafsirika kwa kizungu au Kiswahili, tunajua nini jina maalum. Yaani kipatika muda wa kuzitafutia hili swala lijulikane nini kinafanyika. Sababu kama ulivyosema majina mengi tunatumia ya kizungu hatujui maana yake ya Kiswahili. Tunaita watu wanaongea, sisi tunaongea hivyo hivyo.
Hii ni mtaa kwa mtaa na kizungu cha nini, lakini tumefika katika mtaa wa Bambi leo kuja kujua zaidi ni yepi maneno mbalimbali ambayo yanatumika kwa lugha ya Kiingereza kuyaleta kwa lugha ya Kiswahili. Kuna maajabu mengi tumekutana nayo wakati tunafanya maongezi. Nimeambiwa nini neno carpet ni neno la Kiswahili na neno zulia ni neno la Kizungu. Sina uhakika na ukweli wa juu ya hili, lakini wewe ambao unanitazama niambie katika ujumbe wa maoni nini maana halisi ya neno carpet ili tuweze kuwekana sawa. Huenda mimi kasijui na huenda wewe ukawa unajua. Ukijua wewe umenijuza mimi, nikijua mimi nimekujuza wewe, lakini mimi ndo sijui, na ndio maana nikasema kwamba wewe niambie katika ujumbe wa maoni. Ali bin Haji, mpiga picha wangu ni Angelina Paul, lakini huwa nakwambia kwamba mimi ndo yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Nikichati na yoyote yule huwa tunatumia maneno ya Kiswahili mwanzo mwisho. Nikiambiwa I love you huwa nauliza umemaanisha kitu gani, kwa sababu sitaki neno la Kiingereza hata moja. Ali bin Haji, hadi wakati mwingine.